Moja ya majukumu yetu ni kuratibu na kusimamia mashirika yasiyo ya serikali. Katika kusimamia huko tumefanya uhakiki mbalimbali. Kwa hiyo tuna mashirika 7523 ambayo yako chini yetu, ambayo yanafanya mambo mbalimbali. Na kwa kweli tunawapongeza na tunawashukuru kwa sababu serikali inafanya kazi na wadau. Lakini kama mtakumbuka tarehe 30 mwezi wa 9 2011, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikutana na wadau hawa wote, kwanza kwa kurecognize mchango mkubwa wanaofanya katika sekta mbalimbali. Basi nipongeze sana kamati ikaundwa tarehe 10 Novemba 2021. Mwenyekiti wake kama mnavyoona ni Mahenge. Anafanya kazi kubwa na msajili wangu. Kamati ina watu 20. Kwa hiyo ilianza kwa kutengeneza andiko kwamba tutatokaje ili tuweze kutoka na andiko bora la namna gani tutaweza kusustain katika mradi wote ambao tunaofanya baada ya kila siku kuandika barua za kuomba. Kwa hiyo marathon hii imeanza tangu huo mwezi wa 10. Kwa hiyo wakati tunaanza hakukuwa na fedha. Kamati imejituma, wakaanza kufanya kazi kwa kukutana kupitia online. Najua mnaposema online mnaelewa. Lakini pia sasa wakaanza kukutana kwa wanakutana kwa kanda. Kwa mwezi wa pili wakaanza na kanda ya Ziwa, halafu tukafanya kanda ya Mashariki ambapo Mheshimiwa Waziri alikuwa mgeni rasmi. Lakini tukafanya kanda kaskazini ambapo tulikuwa na naibu waziri. Tukafanya kanda ya nyanda za juu kusini tulikuwa na naibu katibu mkuu. Leo sasa mimi nimefika katibu mkuu ambao ni kanda ya mwisho. Tunapokea maoni, maoni yanahusu kwenye uko wapi, unafanya nini, ni mbinu gani tutakapozitumia ili zituwezeshe sasa utakapoanzisha taasisi yako iwe endelevu. Kwa hiyo ni mchango mkubwa ambao tunategemea kutoka kwao kwa sababu wao ndio NGO. Kwa kazi yetu sisi ni kuratibu, lakini pia tumetengeneza tool ambayo inatusaidia kuguide yale maswali. Na tunategemea of course pia tumepata mshauri elekezi katika eneo tuliendeje, lakini nafurahi tu wadau wakubwa wengi wameonyesha interest ambao ndio wanatusaidia even kukaa katika vikao hivi. Kwa mimi ni washukuru kwanza kwa kuwa nasi, lakini kuwashukuru kamati. Kikubwa zaidi wote tunatakiwa tuwe na uelewa mmoja, ndio maana mimi katibu mkuu leo nimekuja hapa. Mchango mkubwa tu, nyinyi wenyewe mko kwenye zake. Mchango mkubwa, yani huwezi kusema tu specific nitasema nimetoa bilioni ngapi, no. Serikali tulioko serikalini ni wachache. Wengi wako huko nje. Ndio maana tukatengeneza sheria, kanuni, miongozo. Kwa hiyo wako katika mashule, wanafundisha, wanajitolea, wanatoa vitabu, wanatengeneza mitaala. Wako katika afya, wanasimamia vituo, wanajenga, wanafanya. Tunashirikiana. Kwa hiyo kwa kweli mchango ni mkubwa sana. Siwezi kukwambia how much, lakini it's a lot of money. Ni hela nyingi wanazitumia. Hata katika afya, dawa hizo za ukimwi tuna USAID, tuna PAF. Serikali anafanya kazi na wadau. Ukiona utulivu na wadau na wenyewe pia wamo.